Ndugu zangu, tumefika katika muda tena wa kupata faida mbalimbali kutoka kwa mashehe zetu mbalimbali. Ni muhimu tusikilize vizuri sana na tumuombe Mwenyezi Mungu taufik atuwezeshe kuyafanyia kazi hayo wanayotuambia. Jana tulipata faida kubwa sana hapa kwa Sheikh Yusuf na Mudir kuhusu wale watu wanaosema Uislamu unagandamiza haki za mwanadamu. Tumepata starehe kubwa sana hapa mpaka tukajisahau kidogo kana kwamba tuko kwenye mkutano wa siasa. Ilikuwa safi sana. Sasa tuwaombe kila mmoja awaazime viongozi wetu masikio tupate faida mbalimbali. Lakini wakina mama kule, kaeni chini na hawa watoto pia hospitali hapo. Pelekeni watoto madrasa. Watoto wanaoingia madrasa inaonyesha kabisa wanasikia. Wakiambiwa kaa wanakaa. Wasioingia madrasa ukiwaambia kaa ndio umewatuma kazi. Wazazi wapeleke watoto madrasa. Tutaanza leo na Sheikh Ramadhani kutoka kule Sunga. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah dhil judi wal ihsani wal fadli wal imtinan. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth bil amri wal adli wal ihsan wa bin nahyi 'anil fasadi wat tughyan. Falam yatruk sallallahu alayhi wa sallam shay'an yukarribu min al-jinan ويبعد من النيران إلا أمر به، ولم يدع صلوات الله وسلامه عليه شيئا يقرب من النيران ويباعد من الجنان إلا نهى عنه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Hadirin, nimesimamishwa hapa hadhara ambayo si makamu yangu, lakini ni kwa mapenzi ya mabwana wakubwa hawa wakiongozwa na mudiri. Mwenyezi Mungu awafungulie, awazidishie afya, awape taufiki, awaingize katika pepo yake. Ukiangalia hii jukwaa kuu unafurahi na utapata maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alulama warathatul anbiya. Sina zaidi la kuzungumza zaidi ya kuwazungumza watu hawa. Fadhail na mudud nyingine zitakuja. Wanazuoni ni warithi wa mitume. Ukiangalia hadithi hii na namna ya mpangilio wa maneno yake, al-ulama ni jamu, lakini imeingiliwa na alif na lam. Kwenye usuli watuambia yufid al-umuma. Kwa hiyo ni wanazuoni hapa wote, lakini pia warathatul anbiya, waratha ni jamu ya warith, imedhufiwa kwa maarifa. Jamu ikizufiwa kwa maarifa pia yufidu al-umuma. Kwa hiyo wanazuoni wote kana kwamba twasema ni warithi wa mitume wote, kwa maana ya mwanzo ambayo ni maana ya awali. Lakini pia twasoma katika usuli tafsir, Innal jamaa idha qubila bil jam'i tawazza'a al-fardu ala al-fard. Wingi ukikabiliwa na wingi. Tumeona al-ulama ni wingi, waratha ni wingi, kana kwamba kimoja cha huku kinaenda sambamba na kimoja cha kule. Yaani kila alimu mmoja itakuwa ni mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini je, ni kweli? Utaona ni amun dhahirun wal muradu bihi al-khusus. Si wote, si wanazuoni wote itakuwa ni warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ila kuna wanazuoni wacha Mungu kama hawa tulionao hapa. Kuna wanazuoni ukiwaangalia tu wakuta tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimetawala katika sura zao, zimetawala katika matendo yao. Basi hao itakuwa ndio warathatul anbiya. Lakini vinginevyo, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Utakuwaje alimu wakati wewe hauna takwa? Yawezekana vipi? Kwa hiyo ni amun dhahirun wal muradu bihi alkhusus. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi na watu hawa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Muona aya hii ni mashhur, tumeizoea, twafundishwa kila siku. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaendelea kutuelezea hawa watu na umuhimu wake na ubora wao. Qila fi tafsiriha yarfa'illahu almu'min alalim ala almu'min ghairi alalim. Hii ni tafsiri ya aya hii. Ukiangalia Fathul Bari juzuu ya kwanza katika kitabu al-Ilmi kurasa kama wa 253 utayakuta maneno haya yameelezwa kwamba Allah tabaraka wa taala yarfa'il mu'min al-alim ala al-mu'min ghairi al-alim. Sasa wa rifa'atu darajat yadullu ala al-fadli idh al-muradu bihi kathratu ath-thawab wa biha tartafi'u ad-darajat wa rif'atuha takunu imma ma'nawiyya au hissiyya, wa ma'nawiyya takunu fi ad-dunya bi'uluwi al-manzila wa husni as-sit, wal hissiyya takunu fi al-akhirah bi'uluwi al-manzilati fi al-janna. Ndugu zangu katika imani, aya hii imefasiriwa kwamba Allah tabaraka wa taala anawafadhlisha, anawarufaisha daraja wale ambao kwamba walioamini katika nyinyi waumini miongoni mwenu. Lakini walladhina utul ilma darajat, wale ambao wamepewa ilmu fadhila zao ni daraja nyingi, fadhila zao ni kubwa mno. Sasa fadhila ile daraja kwamba walladhina utul ilma darajatin yadullu ala alfadli, yatujulisha juu ya ubora ya watu hawa tulionao, kwa sababu makusudio ni wingi wa thawabu. Leo umma huu uliokusanyika, kama mtu hakusoma kwa almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, itakuwa akasoma kwa Sheikh Muhammad bin Abu Bakar, kasomeshwa na mudiri, kasomeshwa na Sheikh Abdallah, kasomeshwa na wale walimu wetu 21 wa kanda hii ya Maghrib. Lakini wote hao fadhila zao za muendea nani? Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Sasa nani atamuweza kwa ubora huyo? Yupo? Hata uende usome Misri, usome Madina, kadri unavyoendelea kusoma wewe, Ndio unaongeza kadri ya hawa tulionao hapa, havipungui vyeo vyao, ndugu zangu katika imani. Manake yani tafdhil alkamil bin naqis naqswe. Weza muda mwingine mtu akajifananisha kwamba fulani si kama fulani. Hapana, kuna watu hawafananishwi. Yani kitu bora wakifananisha na kitu ambacho ni kipungufu, kidhaifu, maana yake sio sifa hiyo. Hiki bora umekidhoofisha. Kwa hiyo ndugu zangu, maana ya darajat ni ubora mwingi wa watu ambao wamepewa ilmu, kwa sababu thawabu zao ni nyingi, na kwa zile thawabu ndio daraja sasa zinapanda. Watu hawapandi daraja kwa kupandishwa, wapanda daraja kwa matendo, wapanda daraja kwa uchamungu, wapanda daraja kwa ilmu. Itafikia kipindi daraja lake mtu liko juu, huwezi kulishusha wakati huo. Sasa ahlul ilmi wakasema daraja hizi za wanazuoni zinakuwa kwa namna mbili, ama ni maanawia, ni daraja za kimaana, na daraja za kimaana itakuwa ni hapa duniani, biuluwi lmanzila. Leo twaona position za mashekhe wetu wakoje, wa husni sit, na utajo mzuri. Hebu leo taja tu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, wapata nini katika akili yako? Sheikh Muhammad bin Ayub, wapata nini kwenye akili yako? Taja tu watu hao. Kwa watu hao wana husni sira, mwenendo wao ni mzuri sana, hata kama watakuwa na kasoro za ubinadamu, ila ule mwenendo wao na mema yao na ubora wao, hizi zinafinikwa. Hajitaje wewe uone sasa, itakuwa ni balaa kubwa. Kwa hiyo kama tutaichukua daraja hizi kwamba iwe ni maanawia, itakuwa hapa kuna majazi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Namchokoza Sheikh Mbwera hapa mambo yake haya, lakini itakuwa ni majazi hapa, sio hakika, kwa sababu rafu ya hakika Sheikh Samir tunaye yule pale, kanyanyuliwa wapi? Mbona kakaa bado? Sheikh Yusuf si amekaa pale. Wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ile ndo rafu hakikatan, si ndio hivyo? Lakini hawa sasa wamenyanyuliwa wapi? Mbona wamekaa? Ina maana yake hapa pana majazi, au wanasema metaphor. Kama pana majaz, maana yake kuna ni istimalu lkalima fi ghairi ma wudaa lah lialakatin ma'a karinatin mani'atin min iradati almaana alhaqiqi. Lakini hatusemi kwa kuwa ni majaz, kila majaz lazima iwe na hakika, ila kinyume chake sio sahihi. Sio kila hakika lazima iwe na majazi. Kama ni majazi, darajati itakuwa ni tarshih, itakuwa ni istiara imetumika na ni murashaha. Kwa nini? Mashekhe wapo watafafanua. Lakini tukiitumia yarfa'illahu alladhina amanu minkum ala haqiqatihi, manake takunu fil janna biuluwi almanzilati fil janna. Kule utaambua ikra wartaki, soma panda daraja, soma panda daraja, mpaka aya ya mwisho uliyohifadhi itakuwa ndo martaba yako peponi huko. Nani atawaweza hawa wazee wetu? Kwa hiyo kwa kumalizia, nisipoteze muda, mimi natakiwa nikae nisikize mashekhe, nisome. Jamani, wanazuoni ni watu bora mno. Leo hii, kwa sababu mimi nasema haya sio hasadan, mimi ni mwalimu wa shule na ni mwalimu wa madrasa. Ukiita mkutano shule, hata kama mtu yuko Dar es Salaam anaweza kupanda gari, nimeitwa shule. Ila tukiitwa madrasa, utaletewa hawa wakina mama tu. Walam yunasha fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yani walimu hawa mashekhe ni wa kuongea na kina mama tu, ila wakina baba wana shughuli zao.
Lakini shule hata kama mwalimu ni mdogo kiasi gani, mtu mzima anaweza kupiga magoti. Hivi tunatambua ubora wa watu hawa? Ndugu zangu, tubadilikeni. Tukishikamana na hawa, tumeshikamana katika kamba madhubuti na itatufikisha mbele ya Allah hali ya kuwa tumesalimika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Ramadhani, Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi. Nadhani kwa walimu tumeshiba, lakini mtu wa kawaida ukimwambia hapa hisi, hapa maanawi, hapa majazi, hapa hakiki, ngoja na nyinyi mtapata. Lakini Ustadh Nasir anasema wajitahidi wasome. Tujitahidi bwana, ukizungumza ukisikiza hivi wanavyozungumza wataalamu namna hii, utaona Qur'ani na hadithi mpya, utadhania ukaona kwamba hujasikia.